Nimehama location though. I hope it works here. Okay. Mbona request ni nyingi? Okay. Okay, let's do this. Hello?
Hey, mambo.
Poa, sasa hivi mnanisikia?
Yes, katika wadada warembo nchini Tanzania, Lulu ni nambari moja.
Mwogope Mungu.
Katika wadada ambao ni photogenic na wanajua kupendeza Tanzania, Elizabeth Michael ni nambari hiyo.
Kuna Mungu Sudi, kuna Mungu.
Kweli. Cheki kicheko chako sasa, lips zimekubali kabisa nani, lip shine, lip balm.
Okay.
Mrs. Majizo mwenyewe, one and only.
Okay. Yaani mpaka ya ame
Kuna kipindi changu nilienda katika ile nyumba yako kule Mbweni.
Kwanza nani alikutuma uende?
Jamani, tulipewa taarifa kwamba ndo ubavu wako uwaga unauegeshea kule. Tukakukosa pale, nyumba tukaikuta tupu, bonge la jumba fahari
Alhamdulillah.
hivi. Ile ule mjengo unatokana na Bongo Movie au biashara nyingine unazofanya?
Kiukweli 80% ni kutokana na kazi zangu za movies, 80%, lakini ni hela ambayo niliiweka kwa kipindi kirefu, sio kwamba tu hela ilitokea pap, ni hela ambayo niliiweka kidogo kidogo kwa kipindi kirefu sana. I had my dreams, nilikuwa natamani kukaa sehemu ambayo iko karibu na bichi. Nilikuwa natamani kukaa sehemu ambayo ni kubwa, compound ni kubwa, na unajua vitu kama hivyo ni gharama. Kwa hiyo nikawa kipindi sina hivyo vitu, nikawa nafanya research, naulizia tu kwa watu, hivi kiwanja sehemu fulani shilingi ngapi? Kama nina hela vile wanakwambia kiwanja sehemu fulani shilingi fulani, nikamwambia ah. Kwa hiyo kidogo nikawa na idea, nikaanza kuweka kidogo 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 mpaka nikaweza kununua sehemu na kuanza kujenga.
Na ulitumia kama kiasi gani kuijenga?
Acha umbea, acha umbea, that's not your business, I beg.
Kwa sababu ile na uhakika kama 200 huko.
Ah, siwezi kusema, lakini ni gharama, japo siwezi kusema.
Okay.
Unajua sisi watu wengine ni low key.
Na kwa Sawa sawa. Kwa kuwa sasa hivi unaishi na mzee baba Shemela Majizo, kule kuna ule mjengo, nani anaishi?
Ndio, ndio. Mamangu mzazi.
Ah, peke yake.
Anaishi na watu wa kumsaidia kazi. Yeah.
Huoni kama anakuwa mpweke sana kule?
Sasa ndo maisha. Hata mi nitakuja nitazaa watoto, itafika kipindi wataenda kukaa makwao. Yeah.
Nani Majizo hajakujengea mjumba wako?
Kwani mi mtoto wake babangu nimpe gharama zisizokuwa na msingi? I have yani, mimi naamini katika maisha nimeumbwa na mikono miwili na macho mawili na miguu miwili, inabidi nifanye kazi, nitafute vitu vyangu, you understand? Hata kama mume wangu atakuwa navyo, ataamua kunipa, itakuwa ni extra, lakini ninavyo vya kwangu. Sitakiwi kumpa gharama za ziada. Ana familia, ana watoto, ana wazazi, ana ndugu.
Zawadi kubwa ambayo Shemela amewahi kukupa ni ipi, ukiachana na pete kukuvalisha?
Okay, zawadi kubwa ambayo amewahi kunipa na anaendelea kunipa kila siku ni knowledge. Ni knowledge. Ananifundisha vitu vingi sana vya maisha, tunashauriana vitu vingi sana vya maisha. Vingine vyote vinaweza anaweza akanipa vikapotea vikaharibika, lakini knowledge haitoka iondoke kwenye kichwa changu.
Okay. Sawa sawa.
Leo umbea umempata.
Na
Leo umbea utakuisha leo.
Ya, pata
Iki tulia, iki naomba kanishule ile simu yangu nimeacha pale mezani. Nabe?
Hiki nani ni mdogo wako?
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Lulu, kuna watu
Abe.
Dau lako la kuigiza Bongo Movie ni kiasi gani?
I don't have a fixed price. Sina price ambayo iko fixed. Ni makubaliano yangu tu mimi na mwajiri wangu, yanaweza yakabadilika tu, haiko fixed.
Mmepanga kufunga ndoa lini wewe na Majay?
Siwezi nikakutajia lini, tarehe au mwezi au siku, lakini mpango huo upo. Kwa sasa hivi tu tuko in a place ambayo we have so much to do first. Unajua ndoa pia ni gharama, eh? Lazima tualike nyie mje mle. Sasa hatuwezi tukaanza kuingia gharama za ndoa wakati uko kwenye ndoa hatujui tunaenda kuhandle vipi. So tunaanza kutengeneza ndani kwanza, then ndoa will follow, na ikiwa tayari tutawaambia tu. Yeah.
Sasa hivi ushaanza kupiga story na Hamisa?
Hapana, we don't talk kwa sababu hata mwanzo tulikuwa sio watu wa kuongea, kwa hiyo hatuna, sidhani kama tuna stori za kupiga, lakini nadhani yeye anaongea na mtu ambaye they are connected to, ambaye ni baba wa mtoto wake. Me, I'm just playing my part as mchumba wa baba wa mtoto wake kwa mtoto wake anapokuwa kwangu, lakini yeye personally hatuna mawasiliano yoyote na wala hatuja kupiga story yoyote. Now it's your internet, Sudi, not mine.
Na dada wengine kwa kama hiyo kuwaacha baby mamas kuendelea kuwasiliana na baby daddy.
Yeah.
Wewe unaruhusu vipi hapo kati? Uogopi kuibiwa?
Okay. Kitu cha kwanza, mchumba wangu hana baby mama mmoja. You understand? Kwa hiyo kama nitaogopa kwa mmoja tena mimi nitakuja kufa na pressure tena, nitakufa na mawazo ya kuwaza huku niwaze kule niwaze kule, and that's so stupid. Sawa. Alafu kitu cha pili, mi naamini kwamba sio kila mwanaume anaibiwa na baby mama. Kuna wanaume ambao they don't even have baby mama lakini wanaibiwa. Ni maamuzi binafsi ya mtu, ni makubaliano binafsi ya watu. You understand? Anaweza akawa na baby mama na akafanya akawa na heshima, na asio na baby mama akafanya ujinga. Kwa hiyo what I believe is I trust in him, naamini ni mtu ambaye anajielewa, anajua nafasi yake, kwa sababu sidhani kama kuna sababu ya kuanza kuibana na mtu ambaye tayari mwanzo mlikuwa mna uwezo wa kuwa pamoja bila kuibana. That will be very stupid. Yeah.
Sawa sawa. Umeniambia moja kati ya vitu ambavyo una benefit kutoka kwa mzee baba ni namna ambavyo anakujenga wewe kibiashara, si ndio?
Yeah.
Ni biashara gani ambayo unafanya?
Abe?
Unafanya biashara gani?
Kuna biashara private ambazo nafanya ambazo kwa sababu ya kibiashara sipendi zifahamike, lakini kuna biashara ambazo tayari ziko katika mikakati ambazo zitakuwa public kama brand tofauti natarajia kuanzisha za vitu mbalimbali. Kama unavyoona nimeshaanzisha clothing line yangu ya EM Closet. Nilikuwa na plan za kufanya vitu mbalimbali mwaka huu. Kwa bahati mbaya tu ili janga la corona limeturudisha nyuma, kwa sababu kama unavyojua kuna baadhi ya vitu lazima usafiri uende nchi zingine kuvitafuta, kuhakikisha unavipata. So vipo vingi ambavyo vitakuja, ila kwa ambazo chache ziko sasa hivi ziko private kidogo kutokana na nature ya biashara yenyewe.